Hadithi ya 9 ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud chini ya kichwa cha habari ilzam as-sidqa, ilzam as-sidqa, lazimiana na ukweli. Abdullah bin Mas'ud tushamsoma huyu, hatujamsoma. Kwa hiyo tumempata mara ya kwanza, tumzungumze kwa mukhtasar. Abdullah bin Mas'ud anaitwa Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil, Gha alif gha fa lam, Ghafil, ibn Ghafil ibn Habib. Kunya yake ni Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman Al-Hudhali, Al-Hudhali. Sababu mbele huko kwenye silsila yake kuna mtu anaitwa Hudhail, kwa Al-Hudhali. Mama yake Abdullah bin Mas'udi anaitwa Ummu Abdi, Ummu Abdi bintu Abdi Wuddi, bintu Abdi Wudd Az-Zuhriya, ni Mzuhri mama yake Az-Zuhriya. Alislimu zamani sana, kipindi wameslimu masahaba wa mwanzo mwanzo kule Makka, wakati waliposlimu kina Sa'id ibn Zaidi, shemegi yake Umar ibn al-Khattab, aliyemwolea dada yake Fatima bintu al-Khattab, Sa'id bin Zaid. Na hisi ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo, Sa'idun fil janna, Sa'id bin Zaid. Na alislimu kabla ya Umar ibn al-Khattab kwa kitambo kirefu, bizamanin, kwa kitambo kirefu. Sababu ya kuslimu kwake kama wanavyotaja ahlul ilmi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na Abu Bakar as-Siddiq walimpitia Abdullah bin Mas'ud akiwa anachunga mbuzi. Mbuzi wa nani wale? Walikuwa ni wa Uqba ibn Abi Mu'ayt katika sanadidi Quraish. Akapita Rasuli alayhi salatu wasalam akamkamata mbuzi mmoja. Mwenyewe anahadithia anasema, kuntu ar'a ghanaman li Uqba bin Abi Mu'ayt famarra bi Rasulullah, akanipitia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, faqala li, akanambia, ya ghulam hal min labanin, kijana una maziwa, kijana una maziwa, ya ghulam hal min labanin, qultu na'am, nikamwambia ndiyo, walakinani mu'tamanun, lakini mimi nimeaminiwa, nimepewa amana, hii ni amana, ni amana ya watu, siwezi kuitoa. Qala, akasema, fahal min shatin hail lam yanzu alaiha alfahl, unaye mbuzi ambaye hajazaa, hajafikia rika la kuzaa, hail, ambaye hajapandwa na fahal, na dume la mbuzi. Asema fa ataituhu bishati, nikamletea kibuzi ambacho hakijafikia rika hilo. Famasaha dar'aha, Mtume akapangusa kwenye lile titi lake, titi la mbuzi, ziwa, yakashuka maziwa yakajaa, yakamua fi ina'in, kwenye chombo, washariba, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaqa Aba Bakrin, akamnywisha Abu Bakr Siddiq. Tumeelewana vizuri hapo? Kisha akaliambia lile ziwa la mbuzi, rudi kama ulivyokuwa. Likarudi, maziwa yakapotea, yakarudi jua, basi ikawa kama kawaida. Kisha kunywa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Abu Bakr Siddiq. Baada ya pale anasema Ibn Mas'ud, nikamfuata Mtume Muhammad, nikamwambia, ewe Mtume wa Allah, allimni min hadha alqawl, nifundishe yale maneno ulikuwa ukiyasema pale. Mtume akamwambia, asema famasaha birasi, akanipangusa kwenye kichwa changu, shafaka na huruma, kwa mapenzi, akanipapasa kichwani.
Akanambia yarhamukallah, Allah kurehemu, fa innaka ghulayimun muallam, wewe ni kijana ambaye utakuja kuwa na ilmu. Wakamtabiria mapema bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Akhrajahu Ahmad wa ghayruhu, na ametaja al-Imam al-Albani katika Sahihu Sira an-Nabawiyya, na Sheikh Muqbil ameitaja hii hadith katika al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi sahihain. Ibn Abd al-Barri kwenye al-Isti'ab anasema dhammahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilayhi, Mtume alimjumuisha kwake yeye, akawa anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia nyumbani kwake, anatoka, anamvalisha Mtume viatu, anatembea na Rasuli, ameongozana, mara yuko mbele yake. Kadhalika alikuwa ana kazi ya kumstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam idha ightasala, anapooga, wakiwa labda wako safarini, Mtume anaoga sehemu hakuna choo kilichojengwa, kwa hiyo stara inakuwa ni Abdullah bin Mas'ud. Ina maana nyingi katika maana zake, labda anakaa mahala analinda asije akapita mtu akatokezea, bwana Mtume anaoga, usipite huko, sogea huko, na vitu kama hivyo. Sio kama anamstiri kwamba kajiweka yeye hivi, sababu yeye alikuwa akisafiri anabeba anasa. Katika kazi ya anasa, anasa ni kama kimkuki kidogo, sio mrefu kama mkuki wenyewe, mkuki ni mrefu sana, chini ya mkuki inaitwa anasa. Kuntu ahmilu ana wa ghulamu nahwi idawatan min ma'in wa anaza. Sababu gani amesema maneno haya? Kuntu ahmilu ana wa ghulamu nahwi idawatan min ma'in wa anaza. Sababu gani? Ha? Anas ibn Malik iko kwenye Umdatul Ahkam. Nilikuwa nikibeba mimi na kijana kama mimi, huenda na huyu Ibn Mas'ud, chombo cha maji wa anaza, na hiyo anaza ambayo anaza anaitumia akitaka kusali, hakuna jengo mbele, anakita ule mkuki mbele, inakuwa ni sutra. Kazi yake ya kwanza ile anaza. Kazi yake ya pili anaza anaikita kwa ajili ya kukidhi haja, alafu juu yake anafunika maguo. Tumeelewana vizuri eh? Kujihifadhi. Kwa hiyo nani alikuwa akifanya haya? Anas na Abdullah bin Mas'ud na wengine. Na huyo pia alikuwa akiitwa sahibu siwak, sahibu siwak, yani mbeba miswaki wa Mtume Muhammad. Abdullah bin Mas'ud sahibu siwak, anaitwa hivyo, sahibu siwak. Kwa hiyo alikuwa akimvalisha Mtume viatu alayhi salatu wassalam, anatembea naye, anamstiri anapotaka kuoga, anamwamsha akiwa amelala. Waqala lahu Rasulullah, na Mtume alimpa kibali alayhi salatu wassalam, akamwambia idhnuka alayya an yurfa alhijabu, idhni yako Ibn Mas'udi kuingia kwangu ni wewe tu utakapoona pazia limekunjuliwa, ndio idhni yako. Wengine mpaka wabishe hodi. Na hilo wamesema ahlul ilmi, amemwambia yale kumfanyia sahali, kwa sababu yeye ni mhudumu, anakihudumu pale ndani, sio kila mara hodi, salamu alaykum, adkhul, salamu alaykum, adkhul. Idhni yako ni kuona kwamba pazia limekunjwa, limefungwa, limekunjwa, hiyo ndio idhni yako. Wa antasmaa siwadi, na pia nimekuruhusu unaweza kusikiliza siri zangu nikiwa nazungumza mambo yangu ya siri, nimekuruhusu na wewe kwamba unaweza ukasikiliza. Hata anhaka, mpaka ikitokea nimekukataza kwamba leo usisikilize. Ibn Mas'ud, hata anhaka, mpaka nikukataza, maana ingia toka ruksa muda wowote, 24 saa. Hiki ni kibali maalum kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud. Hadithi ametaja al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Kwa alikuwa akiitwa sahibu siwadi, siwadi kwa kasra ya sin, siwadi maana siri, siwadi ni siri, sahibu siwadi, sahibu siwaki, mtu mtunza siri wa Mtume, kadhalika anaitwa sahibu siwaki. Alihudhuria vita vya Badri na Hudaibia, na alikuwa ni miongoni mwa waliohama hijra mbili, waliohama hijra mbili. Hijra ya kwanza kuelekea Habasha alikuwepo Ibn Mas'ud. Hijra ya pili kutoka Makka kuja Madina alikuwepo Ibn Mas'ud.
Na ameswali vibula viwili, kibla cha Baitul Maqdis alikidiriki na kibla cha Makkah al-Mukarrama. Salla al-qiblatain. Siku hadithi nyingi Mtume anamzungumzia kwa fadhila zake Abdullah ibn Mas'ud. Miongoni mwazo alikuwa akisema ihtadu bihadi Ammar, chukueni mwongozo wa Ammari bin Yasir. Ihtadu bihadi Ammari, chukueni mwongozo wa Ammari, njia yake katika mambo ya ibada na kujikurubisha kwa Allah, kuweni kama Ammari kwenye hilo. Watamassaku biahdi ibn ummi Abdi, watamassaku biahdi ibni ummi Abdi, shikamaneni na ahdi ya mtoto wa mamake Abdi ambaye ni Abdullah bin Mas'ud, mtoto wa mamake Abd, ibni ummi Abd, ndiye Ibn Mas'ud huyo. Chukueni ahdi yake, mkataba wake, mafungamano yake, kwa maana shikamaneni na yale atakayokuhusieni, shikamaneni na yale atakayokunasihini kwayo. Ulama wakifasiri, wakisherehesha haya maneno katika hii hadithi ambayo ameitaja al-Imam Tirmidhi na amesahihisha al-Allama al-Albani, hadithi ya Hudhaifa imesema haya maneno, watamassaku biahdi ibn ummi Abd. Nini maana maneno haya? Wamesema ahlul ilm, muradi ma kana minhu radhiyallahu anhu min ra'yi hawla al-khilafa ba'da an-nabi, anakusudia Mtume sallam yale yaliyotoka kwake Ibn Mas'ud kutokana na rai yake juu ya ukhalifa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye Ibn Mas'ud ndiye wa mwanzo aliyeshuhudilia juu ya usahihi wa khalifa wa Abu Bakr Siddiq. Yeye ndio kwa mwanzo kushuhudia kwamba iko sawa, huyu yuko sawa. Akasema Ibn Mas'ud, la nuakhiru, hatutomrudisha nyuma, man qaddamahu Rasulullah, yule ambaye alimtanguliza mbele Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena, ala nardha liduniyana man irtadahu lidinina, ala nardha, hivi kweli sisi haturidhii liduniana, kwa ajili ya dunia yetu, man irtadahu lidinina, yule ambaye Mtume amemridhia kwa ajili ya dini yetu. Aliyeridhiwa na Mtume kwenye dini yetu, hatumridhii kwa dunia yetu sisi, sitakuwa tu ajabu. Anakusudia nini hapa? Kwamba Mtume alimtanguliza Abubakar kwenye nini? Kuja kuwaswalisha Waislamu, na Mtume yuko hai. Mtume kamtanguliza Abubakar awaswalishe watu, yeye yuko hai. Nani ambaye atatangulia mbele awaswalishe watu? Mwenyewe Mtume yupo, sahibul maqam. Kipindi kile Mtume anaumwa, anawaambia wake zake, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awaswalishe watu. Anaondoka anafahamu, anarejewa anafahamu, anauliza asalla nnas, watu wameshasali? Anaambiwa la, wa hum yantadhirunaka ya Rasulullah, na wanakusubiri ewe Mtume wa Allah. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu. Aisha anamwambia Rasul, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun asif, idha salla baka wa idha baka lam yatabayyan an-nasu qira'atahu, akiswalisha atalia. Bakari analia akiswalisha, na akilia watu hawatobainikiwa na kisomo chake. Aisha, haya maneno ya kweli, na hii ndio sifa ya Abu Bakr kwamba akiswalisha au akiswali analia mwenyewe tu, akiswali mwenyewe analia akisoma. Ni raqiqul qalb, ana moyo mwepesi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Lakini Aisha yeye hofu yake kwamba watu wakimuona Abu Bakr ndiye anayekuja kuswalisha watakata tamaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hoja yake Aisha hasa iko hapa, hoja yake Aisha hasa iko hapa kwamba Ajitutumue tu Rasuli atoke, angalau wakimuona masahaba watapata nguvu kwamba mgonjwa ameweza kutoka, alhamdulillah. Kashindwa kutoka, Abu Bakar aswalisha watu, watu watazidi kukatwa na tamaa. Mpaka mwisho akasema Mtume, inna kunna sawahibatu Yusuf. Manake ashajua analolikusudia Aisha, nyinyi ni kama wanawake wa Yusuf. Inna kunna sawahibatu Yusuf, nyinyi kama wanawake wa Yusuf. Yusuf ile nabii, si ndio? Wana nini wanawake wa Yusuf? Wanasema kwa ndimi zao wasio yaitakidi kwenye mioyo yao. Ha? Alisemaje ile mama Zulaikha, wale mwana Zulaikha, alisemaje ile Zulaikha juu ya Yusuf? Ha? Akawapa kisu. Alisema jinazaje ile aya? Akawapa visu, kila mmoja akampa kisu, akawaambia kwamba ukhruj ilayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Juu inaanzaje ile aya? Fa'atat juu yake wakati mahafidha qala rudia qala niswatun fil madina. Ahsant, jazakallahu khair. Wa qala niswatun fil madina imra'atu al-azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Wakasema wanawake wa mji, waqala niswatun fil madina imra'atu al-azizi, mke wa mfalme, turawidu fataha an nafsi, anamtongoza yule kijana wake pale nyumbani. Qad shaghafaha hubba, amemzimikia. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, sisi tunamuona yule mwanamama hajielewi, yule mtu mzima yupo kwenye kupotoka kwa wazi kabisa, atamtakaje mtoto wake? Falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia maneno yao haya, arsalat ilayhinna, akawaagiza waletwe. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, wa atat kulla wahidatin minhunna, akampa kila mmoja kisu. Jamani, njoni na shughuli yangu. Haya, mpe mama fulani kisu, mama yule mpe kisu, mpe. Haya, wape matunda wakatekate hapo, na yule mpe vitunguu, tuna shughuli leo. Kipindi wako kwenye shughuli zao, amwambia Yusuf, pita, pita mbele yao. Ukhruj ilayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu, walipomuona akbarnahu, wakamkuza kwamba kumbe si mtu wa kawaida. Waqata'na aidi, wakakata mikono. Badala ya kukata kitunguu mtu akata mkono wake, wala hajijui. Anamwangalia Yusuf. Wakulna, wakasema hasha lillah, huyu si mtu huyu, hata uzuri huu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika mtukufu, sio mtu, huyu sio binadamu, hakuzaliwa na mamake huyu. Akamwambia fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, huyo ndiye yule ambaye nyinyi mlikuwa mkinilaumu kuhusu yeye. Je, jamani, nalaumika mimi? Nalaumika kwa mtu kama huyo? Angalieni mmekata mikono yenu nyinyi, angalieni mimi nalaumika. Kwa hiyo wanasema wasiokuwa, yani lengo sio kwamba jamani tuna shughuli, jamani yeye pita, ana lengo lake jingine. Nyinyi kama wale wanawake wa Yusuf, mwambieni Abu Bakr awasalishe watu. Tumeelewana vizuri hapo? Almuhim, Abdullah bin Mas'ud ndio wa kwanza yeye kusema kwamba Mtume kamridhia huyu kwa ajili ya dini yetu. Uimamu kwenye swala ni dini, uimamu kwenye uongozi wa nchi na daula ni jambo la kidunia. Tusimridhii kwenye dunia yetu aliyeridhiwa na Mtume kwenye dini yetu. Kwa Kwa hiyo kwenye hili Mtume alishatoa maelekezo, watamassaku biahdi ibn ummi abdi. Hata tukisema Ibn Mas'udi lini alisema kwenye mazingira haya, na ambacho chatilia nguvu hii tafsiri tuliyoisoma hapa ni tukio mwanzoni mwa hii hadithi. Hadithi inaanza iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, wafuateni baada yangu wawili Abu Bakar na Umar. Mwisho wake ndio akasema tamassaku biahdi ibn ummi abd, shikamaneni na ahadi ya mtoto wa mamake Abd. Na yeye ni katika jambo la wafuateni wawili baada yangu Abu Bakar na Umar, maneno alikuja kuyazungumza Ibn Mas'ud ni haya. Manake haya ndo maelekezo ya Mtume, tumsikilize Ibn Mas'ud. Umeelewa jamani vizuri hapo? Haya. Ibn Mas'ud ndiye sahaba ambaye Mtume sallam alimwambia nisomee Qur'an. Mtume mwenyewe anamwambia nisomee Qur'an, akamwambia kaifa aqra'u alayka wa fika unzil, nikusomeaje wakati Qur'ani imeteremshwa kwako? Wewe ndio umeteremshiwa hii Qur'ani. Akasema napenda kuisikiliza kwa mwingine, napenda kuisikiliza kutoka kwa mwingine. Akamsomea Suratul Nisa mpaka ikafika ile aya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sema tahamaki, naona ndevu za Mtume zimeroa machozi, akiniambia hasbuk hasbuk, tosha tosha Ibn Mas'ud, tosha. Hali itakuwaje Muhammad siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wake na wewe tutakuleta uwe ni shahidi wa umma huu, itakuwaje hali siku hiyo? Mtume akalia akamwambia Ibn Mas'ud, tosha basi, tosha. Na imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amri, alipokea al-Imam al-Bukhari, anasema Ibn Amri, Abdullah ibn Amr ibn al-As, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema khudhul qur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Min ibni ummi abdi, min ibni ummi abdi, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Akaanza naye Mtume Muhammad, ameanza na Abdullah ibn Mas'ud. Hii ni tazkia kutoka kwa Rasul. Chukueni Qur'ani kutoka kwa wanne, kutoka kwa mtoto wa mamake Abdi ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud, wa Muadh ibn Jabal, na Muadh ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'bi, na Ubay ibn Ka'bi, wa Salim maula Abi Hudhaifa, na Salim mtumwa aliyeachwa huru na Abu Hudhaifa. Na kutoka kwake Ibn Mas'ud ya kwamba Abu Bakr Siddiq na Umar al-Faruq walimpa bishara siku moja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuambia watu, man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abdi. Ametaja Ibn Majah, ni hadithun sahih. Man ahabba, atakayependa, an yaqra al-Qur'an, kuisoma Qur'an, ghaddan, safi kabisa, ikiwa haijabadilika, kama unzila, kama ilivyoteremshwa, falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd, aisome Qur'ani kwa kisomo cha mtoto wa mamake Abd ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Na haya ameyasema Rasul alayhi salatu wasalam baada ya kumsikia Ibn Mas'ud anasali mwenyewe, akafungua Suratul Nisa kwenye kuisoma. Mtume akawa anamfuatilizia Ibn Mas'ud. Baada ya pale Ibn Mas'ud akawa amekaa anaomba dua, anaomba dua. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume hapo alipo akawa anasikika akisema sal tu'ta, sal tu'ta, omba utapewa, omba utapewa. Na katika dua alikuwa akiomba Ibn Mas'ud, Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu, ewe Allah nakuomba imani isiyorudi, isiyorudi, manake nibaki kwenye imani hiyo, nisije nikaiacha hiyo imani, niendelee nayo, la yartad. Wa na'iman la yanfadu, na neema zisizokatika. Wa murafaqata Muhammadin, na kusuhubiana na Muhammad, fi a'la jannati al-khuldi, katika pepo ya juu kabisa ya kuishi milele. Haya akasikika akiyaomba Ibn Mas'ud. Mtume anasema sal tu'ta, omba utapewa, omba utapewa. Na hadithi amehasanisha al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i Al-Hamdani rahimahullah katika As-Sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihain, hadithi nambari 833. Alikuwa ni mwembamba Ibn Mas'ud, alikuwa ni mfupi Ibn Mas'ud. Wanasema akipatikana sahaba mrefu, yule sahaba mrefu akikaa chini ndio urefu wa Ibn Mas'ud akiwa amesimama. Alikuwa ni mfupi, alikuwa mwembamba radhiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa na nywele zake zimefika, anaziacha mpaka masikioni mwake, na hakuwa akibadilisha rangi ya mvi zake kama masahaba wengine wanafanya al-khidab, wanapaka hina kadha, yeye alibaki na mvi zake radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja alimwamrisha Bwana Mtume sallam kumwamrisha Abdullah apande kwenye mti amchukulie hitajio lake. Upepo ukapita, wakaona masahaba wembamba wa ugoko wa Abdullah ibn Mas'ud, wakacheka masahaba kwamba angalia. Rasul alayhi salatu wasalam akauliza, ma yudhikukum, kipi kinawachekesheni? Kipi kinawachekesheni? Amin diqqati saqaihi, mnacheka wembamba wa ugoko wa Ibn Mas'ud, ugoko wake wa mwembamba. Akasema miguu yake miwili, la rijla Abdillahi fil mizani athqalu min Uhud, hiyo miguu miwili ya Abdullah ibn Mas'ud kwenye mizani kwa Allah siku ya Kiyama ni mizito kushinda mlima wa Uhud, ni mizito ile kushinda mlima wa Uhud. Hadithi ametaja Imam Ahmad katika Musnad. Alifariki kabla kufariki, hadithi zake ana hadithi 848, ana hadithi 848. Wameafikiana Bukhari na Muslim kwenye hadithi 64. Wameafikiana Bukhari na Muslim kwenye hadithi 64. Amepwekeka Bukhari kwa hadithi 21. Amepwekeka Muslim kwa hadithi 35. Wako masahaba wenzake wamepokea hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud, akiwemo Abdullah ibn Abbas, Abu Musa al-Ash'ari na Anas ibn Malik na wengine. Alifariki Madina mwaka 32 Hijria. Amefariki Madina mwaka 32 Hijria. Amezikwa kwenye makaburi ya Baqii, pale Baqii al-Gharqad, kuna kaburi la Abdullah ibn Mas'ud. Wametofautiana wanawazuoni nani aliyemsalia. Wako waliosema alisaliwa na Uthman bin Affan, wako waliosema alisaliwa na Ammar ibn Yasir, wako waliosema alisaliwa na Az-Zubair ibn al-Awwam, na alimzika usiku kwa kuwa alihusia mwenyewe azikwe usiku, na kuzikwa kwake hilo jambo halikutambulikana kwa Uthman. Alipokuja kujua Uthman kwamba Zubair amemzika Abdullah ibn Mas'ud usiku, akamlaumu. Amefariki akiwa na umri 60 na kitu, 60 na kitu. Haya ameyataja al-Imam Ibn Abd al-Barri Abu Umar kwenye al-Isti'ab. An Ibn Mas'ud ilzam as-sidqa, lazimiana na ukweli. An Ibn Mas'ud, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, unaongoza kunako wema. Ukweli unaongoza kunako wema. Wanasema ahlul ilmi, birru ismun jami', ni jina ambalo limekusanya lilkhairi kullihi, limekusanya khairi zote. Na ukweli unaokusudiwa ukweli wa kutamka kwa ulimi, ukazungumza kinyume na uongo, ukweli huu umekusudiwa. Lakini kadhalika ukweli uliokusudiwa ukweli kwenye nia, ukweli kwenye nia, kwenye moyo, maana yake ni ikhlas kwenye amali unazozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukweli katika matendo, yawe matendo yako yanaafikiana na mwongozo wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini kadhalika aqallu istiwa'u sariratihi wa alaniyatihi, Uchache wake wa ukweli wa katika a'mal, kwamba siri zako na dhahiri yako ziwe zimefanana, unayodhihirisha na unayoyaficha yawe yako sawa. Hii ni hali ya uchache kwenye huo ukweli wa amali, uchache wa hali ya amali zako, siri zako na dhahiri zako ziwe zimefanana, kwa maana usiwe una sura mbili, una sura ya huku alafu una sura ya sehemu nyingine. Haya wameyataja ahlul ilm, na Allah amelihimiza jambo la ukweli kwenye Qur'ani katika sura Tauba aya 119, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi wale ambao mmeamini mcheni Allah, wakunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Ni wale ambao sadaqu fi aqwalihim, wamesema ukweli kwenye maneno yao, wamefanya ukweli katika tauhid. Ukweli katika tauhid huwa kwa kulazimiana na sunna na kuepuka bid'a, na kulazimiana na tauhid na kuepuka na shirki. Huo ndio ukweli katika tauhid kama walivyozungumza ahlul ilm. Kwa Allah amesema tumche Allah na tuwe na wakweli, watu wa kweli kwenye aqida, wa kweli kwenye manhaj, wa kweli kwenye maneno yao, tuwe nao watu hao. Hili ni himizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unaongoza kunako tabia njema zote. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, huongoza kuwapelekea watu peponi. Wa inna arrajula, na hakika mtu, la yasduqu, atasema ukweli, atakuwa na tabia ya kusema ukweli. Msema mkweli anasema ukweli katika maneno yake, anasema ukweli katika ushahidi wake, anasema ukweli kwenye maandishi yake, mkweli kwenye kila kitu. Hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka akaandikwa mbele ya Allah kwamba huyu ni mkweli, kweli mkubwa kabisa. Siddiqa ni mkweli mkubwa kabisa. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, na hakika uongo unaongoza kunako madhambi. Wa innal fujura yahdi ila an-nari, na madhambi yawapelekea watu motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, na hakika mtu atakuwa na tabia ya kuzungumza uongo katika maneno yake, muongo kwenye nukuu zake, muongo kwenye ushahidi wake, muongo kwenye maandiko yake. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka akaandikwa mbele ya Allah kwamba muongo mkubwa sana, kwamba huyu ni muongo mkubwa sana, anazungumza uongo fi sirri wal alan. Muttafaqun alayhi, amepokea Bukhari na Muslim.